Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa moja kwa moja umejiunga kwa miongoni mwa watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. It's another new day. Bwana, leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022. Ni siku adhimu ama ni siku ya pekee sana kwa wapenzi wa Billnass, Bill Nenga ama Mafioso kama mwenyewe anavyopenda kujiita, pamoja na wapenzi wa Nandy African Princess. Bwana, ifahamike tu ya kwamba siku ya jana kulikuwa na picha fulani hivi zilikuwa zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Naposema na mitandao ya kijamii hapana kuzungumzia mtandao kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mengine mingi. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshakutana na hayo mapicha design kama ni mapicha fulani hivi ilikuwa ikimuonesha Nandy akiwa na ujauzito. Na kwanza kabisa picha ilianza kupostiwa na Billnass ama Bill Nenga kunako tovuti yake ya Instagram. Aliweza kuposti picha ile ya kwanza akiwa Nandy yeye kama yeye akiwa na tumbo design kusema kwamba ni mjamzito, na kupitia picha ile caption ambayo Billnass alikuwa ameweza kuiweka alisema kwamba thanks for the gift, akiwa na maana kwamba asante kwa zawadi. Baada ya muda kidogo kufuata, naye Nandy na aliweza kuposti picha kama ile ambayo Billnass alikuwa ameposti kunako tovuti yake ya Instagram, na mwenyewe akasema kwamba asante kwa zawadi. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na maneno yale ambayo Nandy alikuwa ameyaweka kusema kwamba thanks for the gift, na Billnass naye akasema kwamba asante kwa zawadi, maana yake wanashukuru kwa kitendo cha Nandy kupata mimba, hakuna ambaye alifahamu. Baada ya muda tena kupita, ndo kukawa na sana na tangazo kubwa ama big announcement ambalo lilikuwa limetangazwa likiwa linaelekeza kwamba siku ya leo kuna bonge la event ambalo linakwenda kutokea, kwa maana kwamba leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022 kunako ukumbi fulani hivi maeneo fulani ya Ubongo Plaza, kuna tukio ambalo watu wengi kwa wanasema kwamba ni ndoa kati ya Billnass pamoja na Nandy, na wanasema ni ndoa kwa sababu kwamba ifahamike ni majuma kadhaa yamepita tangu kuwepo na tukio la kuvalishana pete kati ya Nandy na Billnass. Kwa hiyo kitu ambacho baadhi ya watu wanaamini ya kwamba leo ni siku ya ndoa kati ya Billnass pamoja na Nandy. Lakini kama unafahamu kwamba wabongo wanasema mbongo mbe picha pistoli anajiongeza, watu wakazidi kwenda mbali zaidi wakasema leo hakuna ndoa, ila kuna swala fulani hivi, swala la baby shower. Kama unafahamu kwamba mtu anapokuwa mjamzito alafu akajifungua, kuna mambo kama hayo yanakuwa yanatokea, na wanaosema hivyo wanamaanisha ya kwamba Nandy ameshajifungua. Kitendo cha kuposti picha maana yake tu alikuwa ameposti picha kusema kwamba alikuwa mjamzito na watu wameona kwamba alikuwa mjamzito, mwisho wa siku ameshajifungua na leo ndo baby shower anakwenda kufanyika. Na tukio hili lifahamike tu moja kwa moja litakwenda kuhudhuriwa na watu ama litakwenda kutazamwa na watu wa design mbili. Watu wa kwanza ni wale watu ambao wamekuwa invited, ama kwa lugha nyingine ni watu ambao wamekuwa wamealikwa. Design kama kulikuwa kuna makadi hivi alikuwa ameweza kuyaposti kunako Instagram history yake Nandy pamoja na Billnass. Kwa wale wote ambao wamealikwa, basi watakwenda kupata kadi zile na moja kwa moja watakwenda kushuhudia tukio gani ambalo linakwenda kutokea. Na kwa wale ambao hawajaalikwa, basi watakwenda kushuhudia live kupitia YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na sisi kama sisi bila shaka tutakuwa live ama tutakuwa mubashara kabisa kabisa tukikuletea moja kwa moja tukio hilo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio. Design kama kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na watu ama mastaa fulani walikuwa wamecomment mambo mengi kuhusiana na kitendo ambacho kinakwenda kutokea. Moja ya mastaa hao ambao wameweza kufunguka mazito kuhusiana na tukio hilo ambalo Nandy na Billnass wanakwenda kulifanya ni pamoja na Dulla Makabila. Kunako posti ya Billnass ambayo alikuwa ameiposti kuhusiana na tukio ambalo linakwenda kutokea siku ya leo, Dulla Makabila aliweza kusema da brother, goli umeamua. Na kuna wasanii wengi wengi kweli kweli ambao wengi hawaamini ya kwamba kweli Billnass anakwenda ku get married pamoja na Nandy. Ni kitu ambacho watu wengi wametega macho na masikio katika moja na mbili ya kusikilizia kwamba kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Ndoa ya Nandy ya Billnass inakuwa ni miongoni mwa ndoa ama miongoni mwa tukio ambalo kwa mwaka huu linakwenda kushika rekodi nyingine baada ya tukio ambalo lilikuwa limeonekana, tukio la Harmonize pamoja na Kajala. Hivi punde tu tumeweza kuona star mwingine Harmonize pamoja na Kajala wameweza kuvishana pete ya uchumba, na wenyewe kwamba tunawasikilizia siku yote wanakwenda kutangaza tarehe gani ambayo wanakwenda kuoana.
Na ukweli ni kwamba watu wengi hawaamini kama ni kweli Billnass na Nandy wanakwenda kufunga ndoa, na hii inatokana na mapicha picha mingi kuwa yametokea wiki kadhaa kabla ya leo, baada kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yamesemekana nyuma tu hapo kuhusiana na mahusiano yao, na moja ya mambo ambayo yalikuwa yanatia mashaka zaidi ni ile kitendo ambacho Billnass alimeweza kukifanya, ambapo kufikia tu mpaka mamake na Nandy alikuwa design kama amekasirishwa na matendo yale, na akasema kwamba yeye kama yeye afurahishwi na Billnass kuwa mchumba wake. Ndio kauli ambazo watu wengi wanakuwa wanaongea kwamba hawaamini ni kweli Billnass anakwenda ku get married pamoja na Nandy. Mwisho siku wamekaa wanaendelea kusikilizia, na kubwa zaidi ni kuombea tu baraka, kwa sababu wanafahamike tu ya kwamba swala la ndoa ni kitu cha baraka. Hakuna mtu ambaye hafurahii ndoa, na kama kuna mtu ambaye hafurahii ndoa manake huyo si binadamu wala, na ni kama binadamu basi manake hana roho ya kibinadamu. Binadamu kamili lazima atakuwa anafurahia swala zima la ndoa, kwa sababu swala la ndoa ni swala la baraka tele. Tukio hili la Billnass pamoja na Nandy limekuwa ni tukio ambalo limechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao mingi ya kijamii. Design kama kuna watu wengi na mitandao mingi sana ya kijamii imekuwa ikiandika taarifa kuhusiana na shughuli hii ama kuhusiana na tukio hili, ama naweza kusema kuhusiana na ndoa hii ya Nandy pamoja na Billnass. Na mambo haya ama mapicha picha haya yalianza kuonekana tangu ile siku ambayo Nandy na Billnass walipokwenda Uturuki, na palikuwa na video fulani hivi, video clip ilikuwa imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii, design kama ilikuwa ikimuonesha Nandy akiwa anajaribisha shela pamoja na Billnass akiwa anajaribisha suti. Kwa kitendo kile tu watu walikuwa wanajua kwamba kipi ama kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea hivi karibuni. Baadaye wakawa wamekaa kimya, hakuna mtu ambaye aliweza kuongea lolote nini ambacho kinafuata baada ya mambo yale ama tukio lile la kujaribishana nguo. Mwisho wa siku leo ndio siku kabambe ama ndio siku yenyewe ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa. Design kama kuanzia kwenye mishale fulani vimeshale ya saa moja moja kuna kwenda kutokea tukio ambalo kila mtu tega macho na masikio katika kutazama kwamba kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. So kwa wewe ambaye umeshakuwa invited ama kwa wewe ambaye umeshakuwa umealikwa, pointi ya msingi cha kuzingatia tu ni kupendeza, wala hapakuwa na vazi kamili la kusema kwamba jinsi kila mtu ambaye amekuwa invited anatakiwa afanye. No. Kitu cha msingi ambacho wao wamesema kwa yeyote ambaye amekuwa invited ama kwa yeyote ambaye amealikwa anatakiwa tu apendeze, ila kwa wewe ambaye hujaalikwa hakikisha simu yako inakuwa full charge, na maana kwamba hakikisha simu yako inakuwa na charge ya kutosha pamoja na bando la kutosha kuweza kutazama tukio hilo live kupitia YouTube channel yako ya Nyundo TV. Je, ni kweli Nandy na Billnass wanakwenda kufunga ndoa? Hakuna ambaye anafahamu. Je, ni kweli tukio ambalo Nandy na Billnass wameliandaa ni baby shower? Hakuna ambaye anafahamu, ila tu jaribu kukaa karibu na YouTube channel yetu ili mradi uweze kufahamu kwamba kipi ambacho kinakwenda kutokea. Katika kuhakikisha kwamba unakaa karibu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unahisi unaweza ukaongea kuhusiana na tukio hili ambalo Nandy na Billnass wanakwenda kulifanya jioni ya leo? Je, ikitokea kama Nandy na Billnass wanakwenda kufunga ndoa, unahisi kwamba kapo yao imekaaje kuelekea kwenye ndoa? Wote ni wasanii, unahisi kwamba ndoa yao itakaa vipi? Je, itakaa sawa ama ndo kama zile ndoa za mastaa wengine wanaoana leo kesho wanaachika? Je, kama ni kweli Nandy na Billnass wanakwenda kwenye swala zima la baby shower, unahisi kwamba itakuwaje? Je, ni kweli Nandy alikuwa mjamzito? Kwa sababu wapo watu ambao wenyewe walikuwa wanaamini mapicha picha ambayo ameyapost jana ya kusema Nandy mjamzito ni editing fulani hivi, sio kitu cha kweli. Watu hao wanasema hivyo kwa sababu wanaamini hivi siku za karibuni Nandy alionekana kwamba yuko fresh tu, hana ujauzito wala nini, lakini jana kwa picha picha yamepostiwa yakimuonesha kwamba Nandy mjamzito, na wapo watu ambao wanaamini kwamba Nandy ameshajifungua ila hajulikani kwamba amejifungua mtoto gani. Kwa hiyo kitendo cha wao kuposti picha jana, maana yake kama vile wanakumbushia tu kwamba kuna moment ama kuna life fulani alikuwa amepitia kwa miezi kadhaa mwanadada huyo Nandy African Princess, ila kwa sasa ameshajifungua. So fanya kama naangusha comment yako hapo kwa chini, alafu tutapita nayo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, basi usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.